Asante.
Rashid.
Ah, asante sana mzee wangu, huwa situmii.
Eh? Utumii?
Asante.
Nipe mimi mkuu, nipe mimi.
Haya.
Sasa hii tuweke kabisa hapa.
Eh. Mhm.
Alafu Rashid, Mungu, naomba kidogo hapa. We nenda tu. Nenda tu.
Sikia? Mwangalieni sana. Msaidiane mpaka msaada, muwe naye mwenzenu.
Kweli. Unajua huyu kazi yake ni kuongoza magari siku zote. Sasa leo kidogo tunamsaidia kumuongoza yeye.
Eh.
Hakuna tatizo huko.
Sawa sawa. Haya, unaweza kuenjoy.
Niaminie mimi. Haya, twende tukamuongoze huko.
Niko hivi kidogo.
Wewe. Mabibi na mabwana, baada ya kulimaliza hafla yetu leo hii basi nimepandwa na mizuka ya ajabu. Mizuka ambayo yani you can't believe, nimefurahi sana kwa tujipigie makofi mengi. Basi najisikia furaha kwa sababu wengi wetu leo katika hii dunia tunajua kabisa kuna viongozi ambao katika you can't believe. Kwanza wengi mmependeza leo, yani kama tungekuwa tunasema kwamba tupo katika uniform moja sijui ingekuwaje mwana, lakini mmependeza. Basi siko peke yangu kwa sababu leo hii wamefurahi sana wamehudhuria watu wengi, na vile vile kama tunavyoona hapa kuna wanawake hapa, kuna wakina mama, wakina dada, sema basi yupo mama yetu naye, kuna mama yetu ambaye alikuwa ni fomo. Tukisema fomo mama kwamba alikuwepo bungeni lakini sasa hivi hayupo. Sababu kuna wakina mama mpo hapa, basi kidogo niwasalimie. Maanake alikuwa na kasauti kake kamoja kwa yule mama, ukimsikia bungeni pale ni mkali. Unasikia tu
Jamani waheshimiwa, naomba tukae chini. Mbona mnaweza kuleta vurugu kwenye mwongozo wowote ule? Katika swala la sherehe hakuna mwongozo. Kwa hiyo nashukuru sana Bwana Musa, tujipigie makofi mengi tafadhali.